Kwamba watangazaji wengi wapo karibu na Simba, wapo karibu na Yanga, wapo karibu na timu zote. Lakini sasa ukiangalia sana sana unaona kabisa kama kuna mizunguko mizunguko hivi. Umeelewa? Mfano kama Simba, sisi timu yetu, sisi ndo washabiki. Tunaumia, ila na wachezaji vile vile wanaumia zaidi. Kuna viongozi wanaumia, lakini sisi tunaumia zaidi. Umeona bwana? Kwa hiyo sasa swali linapokuja hivi, sisi washabiki tunapochanganyikiwa sehemu hiyo moja, anaweza tukaletewa forward, achukui muda kaondoka. Ukiuliza wanakuambia kwamba kuna vitu kafeli, hususan katika michezo, mwalimu kamwangalia kaondoka. Ukija kuuliza tena tukija kuwasikiliza sasa nini watangazaji, zile sifa walivyokuwa wanamsifia yule mchezaji, wanakuja kumbomoa kwamba sifa ilikuwepo hivi, ilikuwepo hivi, ilikuwepo hivi. Sasa kila mtu anajua kwamba tukiwa tunatafuta wachezaji tuna maajenti wetu. Sasa mpaka mchezaji anakubalika, mpaka mchezaji anakuja Simba, yani manake hawa maajenti hawa maskauti wanafanya kitu gani, wanakupa na jicho gani? Na huyu kocha mpaka anakubali mchezaji anakuja pale anafanya kitu gani? Yani kwamba yeye alikuwa anaangalia kitu gani mpaka yeye aje kuamini, baada ya yeye kuwa naye karibu ndo anasema kwamba huyu mchezaji hafai. Kwa hiyo maana yake hapo kama tunaharibu tu bajeti. Juzi kuna mchezaji amesajiliwa Mpanzu, umeelewa?
Mpanzu.
Lakini hebu angalia tumesajiliwa wachezaji wangapi hapa forward, ndio ujue kwamba kuna bajeti zinaharibika haribika. Maana kuna yani kachaguliwa Mpanzu kwa ajili ya klabu bingwa, yani kwa ajili ya shirikisho. Atacheza baada labda kuanzia mwezi wa kwanza wa pili huko ndio ataanza kucheza ligi kuu. Nafasi yake ukiangalia imekuwaje kuwaje mpaka ikachelewa kuingia, watu tu watakwambia kwa sababu sisi hatupo katika bajeti ya nani? Ya Simba. Umeelewa? Sisi ni washabiki, tunataka tujue kwamba ndani ya Simba kuna kitu gani kinafanyaje, kinaendelea. Lakini ndani ya Simba unakuta sisi wenyewe tunaungaunga, lakini katika kuungaunga kule kule hela zinapotea, mchezaji ananunuliwa tu, yani wachezaji wamerundika kibao, lakini hakuna kinachoonekana. Sisi tunaumia kweli, tunashinda, tunafurahi, lakini ushindi tunaoshinda yani haupo kama wenzetu majirani jinsi wanavyofanyaje, japo na wao wanapata nini changamoto, lakini majirani wakiwa wanatafuta goli, unajua kabisa kwamba wao wanatafuta goli. Yani hata kama wakifungwa wanajua kabisa kwamba wamefungwa, lakini muda wote wanaweza wakafanyaje, wakarudisha goli. Lakini sisi swali linapokuja kwa wachezaji hawa, sasa sijajua hawa wachezaji tuliokuwepo nao ndio wanaanza, umeelewa, ili labda wazoee, hatuwezi kuongea sana, lakini kimifumo mpaka sasa hivi bado hatupo vizuri. Tunashinda sawa, tunafurahi sawa, lakini ushindi tunaoshinda sisi bado haujaanza kufanyaje kutufurahisha. Yaani tunaona kama magoli yani yanapatikanika tu kwa mazabe mazabe, yani sio magoli ambayo ya move, japo yapo mawili matatu ya move, lakini bado hajaanza kutufurahisha. Hata hatujajua kama wachezaji waliochaguliwa wana kiwango gani, japo ni watoto sana. Hatuwezi ujue Simba sisi tunachokiharibu, sisi tunapenda sana kusikiliza kwamba nani hawa nini Spain wamechukua sijui club nani nini wamechukua Spain, nchi ya Spain, hii Spain wale watu watoto, umeelewa? Lakini sisi na wale ni tofauti, sijui umeelewa. Wale watu wale pale wanachukua katika academy yao, ni watoto wadogo kabisa. Lakini sasa sisi Simba tunatafuta watoto wadogo ambao hatuwatengenezi sisi, wanatengenezwa na watu wengine, umeelewa? Maanake mpaka waje kuzoeana sio leo. Bado tukopo sisi ni watu wa kufanyaje, wa kubahatisha bahatisha tu, usifanyaje ushindi wetu sio ule mpira biliani tuliozoea sisi, ule wakina Miquissone kweli, ule Miquissone wa kwanza wa kwanza. Bado hatujaanza kupata wachezaji kama wale. Sasa hatujajua kosa liko wapi. Sasa hivi tunashindwa kutafuta wachezaji wale wa kazi kazi. Max Nzengeli kaingia Yanga, umeelewa? Sidhani kama kuna mtu alisema kwamba huyu tumpe mechi kadhaa. Yao yao kaingia pale. Hakuna mtu aliyosema kwamba bwana Huyu tutampa muda. Lakini sisi wachezaji wetu wanakuja tunasema tunawapa muda kwa sababu ni watoto wadogo, sijui watoto wadogo, sijui damu changa, kwa sababu Spain wamechukua nani? Wale wenzetu wapo tangia wadogo. Wanakuza watoto tangia wadogo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sisi tuna changamoto, japo sisi tuendelee hivyo hivyo kufanyaje? Kuwa wapole. Tunatakiwa tuwe na maneno ya busara ili mpira wetu uendelee. Lakini kiukweli Mama Samia anajitolea kwenye michezo. Umeona bwana?
Lakini sasa mimi nataka niulize hapo, nataka nijue kwamba Simba na Yanga kwa upande wako wewe, maana bado unaiheshimu Yanga, kwa nini?
Naiheshimu Yanga kutokana na yule mtu wao anayesababisha au management inayotafuta wachezaji.
Yanga msimu huu imeanza kwa kushinda goli mbili, imeshinda goli moja, imeshinda goli moja tena, jumla na magoli 4. Simba ina magoli zaidi ya 6 ambayo ameyapata kwenye hizi mechi tatu. Yaani Simba na magoli 9. Wasanii wake kila mechi wamefunga, wameshinda goli 3. Ninataka nijue hapo kwa upande wako wewe, kwa nini umesema labda ni ushindi wa kusuasua wa Simba wakati Simba na Yanga ambayo wewe umeamini kwamba iko vizuri, wao wana mechi, wana magoli 4.
Yanga alicheza na nani?
Acheza mechi na Kagera Sugar, akaja akacheza na Ken Gold, Ken Gold na KMC.
Akaja kucheza na nani? Na nani mwingine? Na KMC. Sisi tumecheza na nani? Simba.
Mmecheza na Tabora, mmekuja tena mmecheza na Dodoma Jiji, mlicheza nao, mmeshinda goli moja. Kuna timu hapa nitakumbuka hapa, kuna timu ili Azam FC, yes, Azam FC mlimfunga Azam FC goli mbili ile. Goli la Teba pamoja na mchezaji mwingine hapa nitakumbuka. Umeona? Kwa hiyo mmevuna zaidi ya magoli mengi kidogo. Kwa hiyo nataka nijue udhaifu wa Simba kwa upande wako, wewe unaona wapi?
Yaani swali linapokuja vipi? Kumbe unashindwa kunielewa. Mfano sisi tumecheza na Tabora. Tabora kwenye ligi kaingia mwaka gani?
Mwaka jana.
Mwaka jana. Au sio bwana? Tumecheza naye. Sawa. Ekezo lililowekwa Tabora na ekezo lililowekwa Simba kuna utofauti. Sijui unanielewa kwa makini. Mchezo tuliocheza na Tabora na mchezo tuliocheza na
Kawaida yetu bwana, mimi nakwambia hivi, usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club, unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.